وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله: الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. بإذن الباري تبارك وتعالى ومنه وكرمه وتوفيقه، hadithi ya 15 kwenye Al-Arba'in An-Nawawiyya ndiyo hadithi ya majlis ya leo, na hadithi kama tulivyoisoma tuifasiri kwa mara nyingine. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, falyaqul khaira, basi azungumze yenye kheri, au liyasmut, au anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi amkirimu jirani yake. Katika baadhi ya matamshi, fala yu'dhi jara, asimuudhi jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Hadithi anaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, Allah warahamu wote wawili. Mpokezi wa hadithi hii
Abu Huraira, qad sabaqa tarjamatuhu, yalishatangulia mazungumzo kumuhusu yeye, kwa hiyo hakuna haja ya kukariri tena.
Hadha alhadith yataallaqu bimakarimi al-akhlaq. Hadithi hii kikubwa inachokizungumzia ni tabia nzuri, maadili mema. Na tabia nzuri na maadili mema ni muhimili katika muhimili wa sheria, bal katika malengo ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alivyoelezea yeye mwenyewe, ni pamoja na kuwafundisha watu maadili na tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo,
innama adatu hasrin, kwa hakika bu'ithtu, nimetumilizwa, liutammima makarima al-akhlaq, ili nije kukamilisha tabia njema. Ni kama vile anasema alayhi salatu wassalam, katika jambo kubwa nililopewa kuja kulifanya hapa duniani ni
kuja kuwafundisha watu maadili mema na tabia njema. Anasema katika maneno mengine, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Yani ili uwe mwema ni lazima uwe na tabia njema. Kwa hiyo mlango wa tabia
njema ni mlango muhimu
katika dini, katika sheria. Ndio maana Allah azza wa jalla
katika mambo aliyomsifu kwayo Bwana Mtume
Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na tabia nzuri aliyokuwa nayo. Faqala subhana, wa innaka
la ala khuluqin adhim, hakika maadili na tabia ulizonazo ni tabia nzuri mno. Kwa hiyo hadithi hii ni moja
Ni moja miongoni mwa hadithi ambazo zinatufunza
tabia nzuri, jinsi ya kuamiliana na watu, jinsi ya kuishi na wengine. Walhadithu mushtamilun ala thalathi jumal,
na hadithi kama tunavyoiona
imebeba mambo matatu katika hayo mambo ya kimaadili na tabia njema. Jambo la kwanza linahusiana na kulinda ulimi, hifdhul lisan. Jambo la pili linahusiana na kumkirimu mgeni, na jambo jingine la tatu ni kumkirimu jirani, kuishi na jirani kwa namna njema inayoridhiwa na Allah azza wa jalla. Tuanze na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Haya maneno yamejikariri kwenye kila kipengele ambacho alitaka kutuhusia. Kwenye kipengele cha kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kipengele cha pili akarudia, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Kipengele cha tatu pia akayarudia, wa man kana yu'minu billahi
wal yawmil akhir falyukrim dhaifa.
Kwa hiyo haya maneno ya utangulizi yamerudia kwenye kila jambo jipya kati ya haya mambo matano. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwa hiyo akawa anarudia al-imanu billah wal imanu
bil yawmil akhir. Kuna siri gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kukariri hili swala
la al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir kwenye kila kitu ambacho alitaka kutufundisha ama kutuelekeza ama kutuhamasisha kwenye hadithi hii? Wanasema ahlul ilmi, Allah warahamu, al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla ndiyo kichwa cha misingi yote ya imani, ndiyo kichwa cha kila kitu ambacho
kinaingia katika musamma al-iman. Kwa hiyo ili uweze kuamini vingine katika vile ambavyo unatakiwa uamini, ni lazima kwanza uwepo msingi ambao ni al-imanu billah, kumwamini Allah azza wa jalla. Tofauti na hivyo, ukiamini mengine na Allah humwamini, imani yako haina manufaa. Ndio maana ukirudi kwenye arkanul iman, hata jinsi lafzi ya Mtume ilivyokuja, an tu'mina billahi,
umwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo misingi yote unarudishwa kwenye msingi wa awali. Wa kutubihi, uamini vitabu vya Allah, wa rusulihi, uamini mitume wa Allah, wa hakadha mpaka mwisho. Kwa hiyo yoyote ambaye hata muamini Allah azza wa jalla hawezi kuamini malaika, hawezi kuamini vitabu, hawezi kuamini mitume, hawezi kuamini siku ya mwisho, wala hawezi kuamini qadar. Ndio maana Bwana Mtume hapa akalitanguliza hili la al-imanu billahi. Lakini kuna siri nyingine ametaja al-imanu billahi wal-imanu bil yawmil akhir, kwa sababu anayemwamini Allah akaamini kuna siku ya mwisho, hii imani itamfanya ayafanye yale ambayo anatakiwa kuyafanya, ayaache yale ambayo hatakiwi kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu anaamini Allah yupo na anaamini kuna siku ambayo ni siku ya malipo. Chochote nitakachokifanya, kama ni kheri nitakuja kulipwa, na kama shari sitoifanyia tauba, vile vile nitakuja kulipwa. Kwa hiyo haya yametangulizwa kama vile kichocheo, kitu cha kuhamasisha kwamba wewe ukiwa unamwamini Allah azza wa jalla, tunaamini utakuwa tayari kuyafanya haya kwa sababu maelekezo yake. Na kama unaamini kuna siku ya mwisho, tunaamini utayafanya kwa ikhlas, ili hiyo siku ya mwisho ukapate malipo inda Allahi azza wa jalla. Ndiyo siri ya kukusanywa hivi viwili. Angalia yule ambaye anadai anamwamini Allah lakini haamini kwamba kuna siku ya hisabu, huyu amri za Allah kwake hazitokuwa na uzito wala hatazifanyia kazi, na imani yake anayodai kwamba anamwamini Allah yatabaki kuwa ni madai tu kwamba Mungu yupo, Mungu ni mmoja ambaye tunatakiwa kumwabudu, lakini ukimwambia kuna siku ya kufufuliwa, wapo watakaoingia peponi, wapo watakaoingia motoni, kama hili haliamini,
Hatakuwa na nguvu ya kuyatekeleza maamrisho ya Allah au kuyaacha makatazo ya Allah. Kwa hiyo haya mambo
mawili Bwana Mtume kayatanguliza kwa maksudi, ili tuhamasike
kuyafanya yale ambayo ametuelekeza, tukiamini kwamba ipo siku tutakuja kulipwa na Allah azza wa jalla. Lakini pia siri ya utangulizi huu ni kutuhimiza ikhlas, kwamba haya ambayo mnatakiwa kuyafanya jamani, yafanyeni kwa ajili ya Allah, mkitaraji malipo kutoka kwa Allah siku ya malipo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mnayofanya yafanyeni kwa ajili ya Allah. Man kana yu'minu billah, mnayoyafanya yafanyeni mkitaraji malipo kutoka kwa Allah wal yawmil akhir.
Ili tuelewe kipengele hiki vizuri, turudi kwenye hadithi nyingine, iwe ni sehemu ya mfano. Man sama Ramadan
imanan wa ihtisaban, hii ndio maana ya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man sama Ramadan, yoyote ambaye atafunga Ramadhan imanan billah wa anna as-sawma amran min awamirihi,
atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kuamini kwamba
hili ni agizo la Allah, wa ihtisaban, na akitaraji malipo kutoka kwa Allah. Malipo atayapata lini? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama. Kwa hiyo haya ni matamshi ambayo Bwana Mtume anayatumia kuwahamasisha wale ambao wana sifa ya imani wafanye kile ambacho wanatakiwa kufanya au waache kile ambacho wanatakiwa kuacha, muhtasibina al-ajra, sio wanaacha tu au wanafanya tu, wanaacha kwa kutaraji malipo, na kile cha kufanywa wanafanya vile vile kwa kutaraji malipo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho,
basi afuate haya maelekezo.
Jambo la kwanza, falyaqul khairan au liyasmut, akitaka kuzungumza azungumze khairi, na kama hana hiyo khairi anyamaze. Falyaqul khaira, azungumze maneno mazuri, azungumze maneno yenye khairi, au liyasmut, au kama hana khairi ya kuzungumza basi anyamaze. Falyaqul khaira, azungumze khairi. Bwana Mtume anaelekeza kwamba kama kuna maneno ambayo yanatakiwa kuzungumzwa basi ni maneno ya khairi, na maneno ya khairi yako aina nyingi. Katika khairi ni kile kitu ambacho utakizungumza kumwelekeza mwenzako kimnufaishe katika dini yake au katika dunia yake. Hii ni khairi. Na katika khairi ni lile neno ambalo utalitamka huenda halimfikii mwingine, linabaki kwako, lakini linamridhisha Allah, kama vile al-adhkar, kumtaja Allah azza wa jalla unapokuwa faragha, mfano unamtaja Allah subhanallah, alhamdulillah, na adhkari nyingine, ni wewe tu na Mungu wako, lakini umezungumza nini? Umezungumza khairi, tayari umechuma thawabu kwa Allah azza wa jalla. Na katika khairi tena zilizokubwa utakazozivuna kutumia ulimi wako, da'watu nasi ila tauhid, ni kuwalingania watu katika njia ya Allah azza wa jalla. Yaqulu subhana, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani mwenye kauli nzuri kushinda yule ambaye atalingania watu katika njia ya Allah azza wa jalla, kisha ni cha kumridhisha Allah azza wa jalla ambacho utakisema kupitia ulimi wako kinaingia katika khairi. Kumkataza mtu asifanye chafu ni khairi, kumwamrisha mtu afanye jema ni khairi, kumtaja Allah ni khairi, kumwelekeza mtu yoyote katika kile ambacho kina manufaa kama tulivyoeleza, iwe katika dunia yake au akhira yake, hiyo tayari ni khairi, unaandikiwa kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana huenda ikawa hii ndiyo siri ya Bwana Mtume neno khair kulitamka nakira. Hajasema falyaqulil khair, azungumze khairi, amesema falyaqul khaira, azungumze chenye khairi. Kwa hiyo hakufunga mlango, mlango umebaki wazi, kila mmoja atumie wake ulimi katika kuvuna khairi kwa namna ambayo Allah azza wa jalla anemsahilishia ama anemfanyia wepesi. Au liyasmut, Kama hana hiyo kheri ya kuzungumza, basi anatakiwa anyamaze. Wanatuambia wataalamu, as-samtu as-sukutu ma'a al-qudrati 'ala al-kalam. As-samtu, neno as-samtu katika lugha ya Kiarabu ni kunyamaza pale ambapo una uwezo wa kusema, sio umeshindwa kusema. Uwezo wa kusema unao, unaweza kumtukana mtu, unaweza kumvunjia heshima mtu, lakini ukaamua unyamaze kwa kutafuta kheri aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye kipengele hiki kikubwa anachotufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hifdhul lisan, ni kulinda ndimi zetu, na tusizungumze kupitia ndimi hizi isipokuwa yale ambayo yanaridhiwa na Allah azza wa jalla, yanapendwa na Allah azza wa jalla, kwani katika viungo hatari kwenye kiwiliwili cha mwanadamu ni pamoja na ulimi. Ndio maana wanasema baadhi ya wataalamu wa malezi wanasema ulimi ni kiungo cha nje, yani ukiongea lazima utafungua mdomo, ulimi utaonekana. Kwa hiyo kiko ndani, lakini ni kiungo cha nje. Na wanasema maajabu ya ulimi, umewekewa walinzi wawili tofauti na viungo vingine vyote vya nje. Yani mkono huu uko wazi tu, ukitaka kumpiga mtu unamzibua, alisi kadhalika. Lakini ulimi umewekewa midomo miwili, umewekewa na meno pia, kwa hatari kubwa iliyobebwa na ulimi kwa yule ambaye atautumia ulimi matumizi mabaya. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatahadharisha umma wake kupitia baadhi ya masahaba zake kutokana na hiki kiungo cha ulimi, kwamba wawe na tahadhari nacho. Waswahili wanasema ulimi hauna mfupa, bimaana ni mwepesi mno kukutoa katika njia ya sawa. Mmoja anahusia mmoja katika wanafunzi wake Muadh radhiallahu ta'ala anhu, anamwambia ihfadh alayka lisanak, linda sana ulimi wako, chunga sana ulimi wako. Muadh akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ina maana kwa tunayoyasema pia tutakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Sisi tunafikiri ni matendo tu, sio maneno. Maneno pia tutakwenda kuwajibishwa kwayo. Faqala alayhi salatu wassalam, thakilatka ummuka ya Muadh, una bahati mbaya. Thakilatka ummuka ya Muadh, umekula khasara. Thakilatka ummuka ya Muadh, zinduka. Ijapokuwa tafsiri halisi thakilatka ummuka, akukose mama yako, yani ufilie mbali, lakini ni maneno yanayozungumzwa yakusudiwi maana yake ya dhahiri, na hii tumeshaeleza katika lugha mbalimbali matumizi haya yapo, yani kutumia maneno ambayo ni magumu lakini kwa maana isiyokuwa ngumu. Mtu anaweza akatumia lugha ambayo asili yake ni chafu, lakini katika matumizi ambayo hajakusudia huo uchafu. Kwa hiyo Waarabu wanayo matumizi hayo, mfano wa hili neno thakilatka ummuka, kwa maana yake ya dhahiri, mama yako akukose, yani ufe, mama yako abaki hana mtoto. Lakini Bwana Mtume hajakusudia hilo, amekusudia kama vile kumzindua ama kumkemea kwa namna fulani kwamba ala, hata hili nalo pia hulijui. Ukirudi katika Kiswahili ndio kuna mifano ya ajabu ajabu, maneno ya matusi mara nyingine anaweza akatumika kumsifia mtu kwamba mshenzi apige yule, shamuita mshenzi, kumbe nia yako wala sio mshenzi, wataka kumsifia. Mwana haramu aendesha gari yule, na wala sio mwana haramu, ni mwana halali. Kwa hiyo ni maneno ambayo dhahiri ya maana yake sio nzuri, lakini watu wanatumia kwa malengo mengine na wanaelewana kwa kuwa wao ni watu wa lugha. Akamwambia, ewe Muadh, hakuna kitu ambacho kitawaingiza watu motoni kwa idadi kubwa kama ndimi zao. Kwa hiyo chunga ulimi wako. Ndio maana salafu na salih walikuwa wanatahadhari sana, mara nyingine wanaogopa kukithirisha yao maneno kwa kuchelea kwamba hizo ndimi zao zisije zikawapeleka pabaya. Naam, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal abda, anasema innal abda la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nari 70 kharifa. Mtu anaweza akaongea neno kimaskhara, Hajali, limemtoka tu, anaona kawaida maskhara, ikawa ni sababu ya kutumbukizwa katika moto. Nakumbuka habari za wale wanafiki walioshiriki katika vita vya Tabuk kinafiki, wakati wanarudi wakaanza kuwasema masahaba, Ma raaina mithla qurraina haula, hatujawahi kuona watu wa ajabu kama hawa masahaba. Wana matumbo makubwa, wanapenda kula, halafu waongo kwenye vita ndio usiulize, waoga kwelikweli. Wanawasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah akateremsha aya ndani ya Qur'an katika suratu Tauba kwamba haya mlioyasema nyinyi tayari mmesha kufuru. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, hatukubali tena nyudhuru zenu, mmesha kufuru. Na walipeleka dharura kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yalikuwa ni maneno tu tunayozungumza kwa ajili ya kujifariji, unajua tena safari jinsi zinavyochosha. Kalaman kunna naqta bihi ana at-tariq, tulikuwa tunajiliwaza kupunguza yale machovu. Bwana Mtume hakuwa ana wajibu zaidi ya kusema abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ndio maana wanatuambia ahlul ilmi, janibu ad-dini wash-sharia, upande wa dini na sheria ni upande ambao haukubali mzaha. Fanya mzaha kwengine kote, lakini ukija kwenye dini ni mlango ambao haukubali mzaha. Na inawezekana baadhi yetu kuna maneno mfano wa haya yanatutoka tukaona kuwa ni kawaida, kumbe ni sababu ya kuchuma hasira za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ili usalimike, kama una la khairi sema, kama huna la khairi nyamaza. Limadha ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Anatuambia Wahb ibn Munabbih rahmatullahi ta'ala alayhi, ajma'at alhukama, watu wa hikma wameafikiana ala anna ra'sa alhikma as-samtu, kwamba kichwa cha hikma, kilele cha hikma ni pamoja na kunyamaza. Kunyamaza wakati gani? Sio kwa kila neno. Unyamaze pale ambapo huna kheri ya kuzungumza, lakini ukiwa na kheri unatakiwa useme. Kunyamaza ni kosa. Unapokuwa na kheri na mazingira yanakuruhusu kusema hiyo kheri, unatakiwa uiseme. Ukinyamaza ina maana umeificha kheri. Ili niwape mfano mzuri mnielewe. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambaye amepokea hii hadithi anasema, kama si kuchelea kuingia katika maneno ya Allah azza wa jalla yanayowasema vibaya wale ambao wanaficha ilmu, basi nisingekuwa kiheri wa kuelezea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa kuwa Allah ametuonya ndani ya Qur'an kwamba wale wanaoyaficha tuliyoyateremsha Allah na watalaaniwa na kila mwenye kulaani. Kwa hiyo anasema kwa kuiogopa tu aya hii mimi nimeamua niseme. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kunyamaza. Kwa huyu mwenye ilmu haikuwa kheri, sababu ana kitu ambacho ana dhima ya kukifikisha kwa wengine.
Kwa huyu mwenye ilmu haikuwa kheri.
Kwa hiyo pamoja na kuwa tumeeleza kauli ya Wahb ibn Munabbih kwamba watu wa hikma wameafikiana kuwa kichwa cha hikma ni kunyamaza, lakini kunyamaza pale ambapo unatakiwa unyamaze, pa kusema unatakiwa useme. Kuna maneno ya hikma wanayanukuu kutoka kwa Luqmanul Hakim, anasema ikiwa mazungumzo, idha kana alkalamu min alfidda fasukutu min dhahab, idha kana alkalamu min alfidda fasukutu min dhahab, ikiwa kuzungumza tutakupa thamani ya fedha, basi kunyamaza tutakupa thamani ya dhahabu. Ina maana kunyamaza ni aula zaidi kuliko kuzungumza pale ambapo unachokizungumza labda ni cha kawaida au hakina tija. Katika hali kama hiyo unatakiwa unyamaze. Kwa hiyo hapa kubwa alotufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni muraatu lisan wa hifdhuhu, ni kuuchunga ulimi na kuulinda ulimi, kwamba kinachokujia kabla hujakisema kiweke katika mizani, kitafakar kwamba hiki je, ni kheri? Kama ni kheri bismillah, kama si kheri baki nacho wewe mwenyewe, utakuwa salama zaidi fi dunya wa fil akhirah, kwa sababu ulimi ni kama silaha au ni kama upanga. Ukizungumza yasiyokuwa na faida utakula hasara. Ukitumia silaha yako kwa namna isiyofaa itakufunga wewe mwenyewe. Ndio maana anasema mmoja katika wasemaji, raaitu lisani saifan in takallamtu fi ghairi faidatin qatalani, huu ulimi wangu nauona kama upanga, Sababu naamini nikizungumza ambayo hayana faida itakuwa ni sababu ya mimi kuuawa. Kuna ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya ulimi, eh? Kuna nchi ngapi zimeingia katika mavutano na migogoro kwa sababu ya ulimi? Watu wangapi wamepoteza kazi kwa sababu ya ulimi? Kama ambavyo upande wa pili kuna ndoa nyingi zimefungwa kwa sababu ya ulimi. Alaysa kadhalika? Kuna nchi nyingi zimepatana kwa sababu ya ulimi, na kuna watu wengi wamepata ajira kwa sababu ya ulimi. Kwa hiyo inategemea vile ambavyo utautumia ulimi wako. Mashuhuri cha Luqmanul Hakim kwamba aliagizwa na bwana wake achinje mbuzi, atoe viungo hatari sana, atoa moyo na ulimi. Akaamrishwa tena achinje mbuzi, atoe viungo salama zaidi vizuri sana, akatoa moyo pia na ulimi.
Akaamrishwa tena achinje mbuzi atoe viungo.
Na mbona ndio hivi hivi? Akasema naam. Mfano ulimi utakuwa na kheri zaidi kama utautumia kwa kheri, na utakuwa na shari zaidi kama utautumia kwa shari. Kwa hiyo man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, zungumza ya kheri au kama huna kheri nyamaza, hii kwako itakuwa salama. Maana yake ni kwamba anayezungumza kheri kwa ajili ya Allah, akimwamini Allah na akiiamini siku ya mwisho, kuzungumza kwake ni thawabu. Na yule ambaye hana kheri, ana maneno ya ajabu ajabu, lakini akaamua ajizuie, fasamata, kwa ajili ya Allah, imanan wa ihtisaban, basi huyu pia ana ujira mbele ya Allah azza wa jalla. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, lakini vile vile yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, jambo jingine, falyukrim jarahu, basi amkirimu jirani yake. Hiki ni kipengele kingine katika tabia njema anatufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatubainishia haki za ujirani. Hakika katika wale ambao wana haki kubwa juu yetu ni pamoja na majirani. Ndio maana imethibiti katika sahihi mbili kwenye hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibrili alikuwa ananihusia sana kuhusiana na haki za jirani. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Jibrili alikuwa ananihusia reja reja kwamba ishi na majirani zako vizuri, hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhani kwamba kwa wasia huu itafika wakati Jibrili atamrithisha jirani, kwamba katika haki za jirani ni kumrithi jirani yake, ijapokuwa hatua hiyo haijafikia. Lakini haya maneno Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaashiria kwamba jirani ni katika mtu muhimu sana kuchunga haki zake na kumjali. Ndio maana Abdullah ibn Amr ibn al-As, kama ilivyokuja katika Al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari, inasimuliwa kwamba nyumbani kwake paliwahi kuchinjwa mbuzi. Akamwambia kijana wake, a'ti fulanan wa a'ti jarana al-yahudi, chukua kiasi fulani kampe fulani, chukua kiasi fulani mpe jirani wetu hapa nyuma wa Kiyahudi. Wale waliokuwepo wakasema, al-yahudi ya Aba Abdullah, mpaka Yahudi naye unampelekea nyama? Akasema, naam, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusi biljari, nilimsikia mtume anahusia kuishi vizuri na majirani zetu, akasema la zala au ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Bwana Mtume ametumia matamshi mbalimbali kuhimiza Muislamu kuishi vizuri na jirani yake na kuto kumkera jirani yake, bali amefikia kusema haikamiliki imani ya mmoja wetu kama jirani yake hana amani na vitimbi vyake. Qala alayhi salatu wassalam, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi haitokamilika imani ya mtu. Kairudia haya mara tatu. Akaulizwa, mani ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye imani yake haitakamilika? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqah, ni yule ambaye jirani yake hana imani, hana utulivu na vitimbi vyake, kila siku anakuja na mpya. Na kuna watu ndio hivyo, yani mtu usiku kucha anafikiria kesho jirani namfanyaje, ili mradi tu anikome.
Sana sana wale majirani wanaokaa kwenye nyumba za madarasa, yaani ukitoka ndo ushafika nje, mlango wa mwenzako uko hapa. Mtu anaweza akafanya makusudi akafagia akakuwekea wewe pale mbele, ili mradi tu akukere na asikia raha vile ukigomba, ndio burudani yake. Leo kakukera kwa hili, kesho atakukera kwa jingine. Bali katika kero vile vile ambazo kina mama wanazifanya tena kwa makusudi. Mtu inawezekana ataka tu kumtia taharuki jirani yake, akabandika sufuria kwenye jiko, akaiacha ikapatapata moto, alafu akaitia maji. Yaliaje ile sufuria? Ina mlio fulani utafikiri kwa karangizwa vitunguu kwa ajili ya biriani. Ili mradi tu amuumize jirani. Yapo haya jamani, yafanyika. Inawezekana hampo katika level ya maisha hayo, lakini watu wayafanya. Mwingine anaweza akakanga vitunguu tu amuumize nani? Hakuna nyama wala hakuna marage. Yeye atakanga vitunguu, watu wanuse harufu kwamba leo kwa fulani leo kumekucha, na wala hakuja kucha, bado kuna giza. Sasa hizi ni kero za kulazimisha. Bwana Mtume anasema anayemkera jirani yake, basi huyu imani yake itakuwa haijakaa vizuri. Kake iko karibu na nyumba yako wewe. Kwa nini huyu wa karibu ametangulizwa? Kuna hikma ambayo imezingatiwa katika hili, kwa sababu jirani wako wa karibu ndiye ambaye anaona mishemishe zako sana kuliko yule wa mbali. Gari ulionayo haijua yeye
Katika nyumba yake anamletea
sawa sawa. Na majirani wako vizuri mashallah, kufuatilia majirani zao. Anaweza akakupa tathmini ya tarehe 3 mwezi wa 12 ulikuja na mfuko na hisi una kuku ule mfuko. Baadaye kama wiki hivi naona ulikuja hapa na jamaa watoyo mnagunia huku nyuma, na hisi ilikuwa mchele ule. Alafu baadaye kidogo nikaona umekuja na wageni, mlikuwa kwenye gari pick up, na hisi kule nyuma kulikuwa na matunda, kama sio matikiti maji basi mananasi, maana nilipata kaharufu fulani. Kwa hiyo anakufuatilia ni katika mishemishe automatic hii inatokea, yani si mnakutana sana, mlango wake mlango ukikarangiza harufu inaanza kufika kwa jirani. Kwa hiyo huyu ambaye yuko karibu na wewe ana haki zaidi ya kupata ihsani yako, kwa sababu yeye kukuhusudu ni rahisi zaidi kuliko mwingine wa mbali. Anayajua yako kiasi fulani, anaona baadhi ya neema ulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Sasa kama yeye hana hizo neema, inawezekana akakuwekea roho mbaya. Kwa hiyo katika falsafa ya kumtuliza jirani ni huku kumfanyia ihsani huyu jirani wa karibu, kwamba anajua bana jirani yangu siku akija na nyama pori, nikianza kusikia harufu na mimi nitapata hata mchuzi.
Madamu ana akili salama utamteka.
Mwezi uje na nyama pori. Lakini kama anajua unaleta vizuri alafu unakandamiza mwenyewe kumuumiza, inawezekana ni mwema lakini akakupiga tu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawaelekeza kina mama wapishi kwamba jamani, yeye mmoja wenu asidharau kumsaidia mwenzake walau kwa supu ya makongoro. Wameandaa kidogo kimchuzi, ongeza maji, chukua kibakuli, mpelekee jirani, umtulize. Na huu ni uhalisia ambao tunauishi. Jirani yako ambaye unaishi naye kwa wema, unamsaidia kadri ya vile ambavyo inahitajika na unaweza. Wallahi huyu anakuwa ni mlinzi wako, anakuombea kheri siku zote. Falsafa hii ni sawa na falsafa ya kutoa zaka, alafu ukaambiwa zaka ibaki pale pale unapoishi. Kwa nini? Kwa sababu hawa waliokuzunguka ndio wanaokuona, wanajua una ofisi sehemu fulani, una saiti sehemu fulani, sijui una yadi sehemu fulani, una nini sehemu fulani, alafu wanaona unazungusha mwenyewe tu, wao hawapati kitu. Kukuombea shari hawa ni sahadi, lakini kama wanajua ubwana bwana, kila ikifika Ramadhani ndio mwaka wake wa zaka, basi na sisi tunapata rasharasha kidogo kidogo, wanakuwa wanatumanina na wanaomba Ramadhani iwahi kufika, sio kwa sababu ya saumu, wanajua hapa kidogo tunapata mafungu. Na hata ukifa inawezekana kuna watu wakalia wakawashangaza wengine, wewe walia kwa lipi? Wamjua huyu bwana? Kumbe inawezekana watu kwenye misiba jamani walia kwa mengi. Sawa sawa, kuna anayelia kaondokewa na baba, kuna anayelia kaondokewa na mdhamini.
Kwa hiyo inawezekana ukashangaa mtu analia mpaka macho yamekuwa mekundu, wewe na huyu wapi na wapi? Na jambo lake mwacheni alie, maana huyu hakuna namna kwa hatua hii zaidi ya kulia. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Kuna baadhi ya vitu ni makosa, lakini vinapofanywa na majirani inakuwa ni makosa zaidi. Tumeeleza kama vile masala ya uzinifu, yani mtu anapozini na mke wa jirani yake au binti wa jirani yake, huyu kazini, lakini zinaa hii ina uzito kuliko kuzini na mtu baki. Kwa nini? Kwa sababu huyu jirani ilitarajiwa wewe uwe mlinzi wake. Ukiona binti yake maadili yameanza kuharibika, unamnasihi ama unafikisha taarifa ya bana, hebu mbane mbane kidogo binti yako. Ukiona mambo hayajakaa vizuri, wanaume watu wanatoka toka sana, siku hiyo umewe kurudi ukamwona mke wa jirani yako kidogo kuna vitu vya ajabu ajabu, angalia namna ya kufikisha nasaha bila ya kuiharibu ile ndoa. Hii ndio faida ya kuwa majirani. Lakini wewe leo jirani yako kaondoka, wewe ndio unakuwa mume wa akiba. Hili ni kosa, tena ni kosa kubwa zaidi, kuzini na mke wa jirani, kwa sababu ni kinyume kabisa na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la tatu ambalo amehitimisha kwalo, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake. Sunna ya kukirimu wageni, wanasema muasisi wake ni Nabiullahi Ibrahim, na Allah amesimulia habari hizo katika suratu Dhariyat. Awwalu man qara dhaif, wa kwanza katika wale walioelezewa kukirimu wageni. Halataka hadithu dhaif Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Wanasema ahlul ilmi akiwemo Ibn al-Qayyim, habari hii na kisa hiki kimebeba misingi muhimu katika kukirimu wageni. Hebu tuangalie misingi miwili au mitatu. Halataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, hawa wageni walikuwa ni waheshimiwa, waheshimiwa mbele ya Allah, wao ni malaika, lakini Ibrahim pia aliwapa heshima ya ugeni, kwamba huyu ni mgeni na mgeni anatakiwa akirimiwe, haijalishi ni mgeni wa hadhi gani, lakini madamu tu ni mgeni, basi anapata ikramu tofauti kidogo na wale ambao ni wenyeji. Lakini kitu kingine, idh dakhalu alayhi faqalu salama, wageni walipoingia cha kwanza walichoanza ni salam, na hii ndiyo sunna watu wanapokutana, asalamu alaikum wa alaikum salam. Haya yanajulikana. Lakini katika adab na mambo ambayo tunajifunza katika ukarimu wa Nabiullahi Ibrahim, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, yani wageni walipofika hakuwauliza kwamba jamani mtakula, kwa sababu malaika hawali kawaida, yani hawali. Yeye akatoka hapa akaenda kuchinjwa kindama, sijui tena kilichonenepa, chakula kikaandaliwa, alafu akaletewa malaika. Na malaika hawali wala hawanywi. Hii hasara au si hasara? Kwa akili za kisasa hii hasara, lakini kwa akili za karimu hii sio hasara, sababu asipokula huyu atapatikana mwingine wa kula. Lakini katika matatizo ni mgeni kumuuliza kwamba chakula chenyewe hakipo, yani kwanza sawa sawa, sio kwamba kiko mezani utakula hiki au utakula hiki, hakipo kabisa. Vipi tukuandalie chakula gani? Au vipi utatumia soda gani? Si ndio kawaida? Soda yenyewe haipo pale mbele. Alafu nikisema mimi sinywi soda utaniona mbaya, wakati ndio jibu sahihi. Utatumia soda gani? Mimi situmii soda. Lakini ukishaniletea hata kama sinywi soda nitajikaza ili nisikuangushe, na wewe utajihisi kwamba mgeni wangu kaniunga mkono barabara. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinapendeza kwenye kumkirimu mgeni, msome tu mgeni wako kwamba mgeni huyu labda akipata kitu fulani kitamfaa. Na mgeni anayejielewa huwa hana mbwembwe kwamba ushamletea aanze kuchagua. Wageni hawanaga hiyo kawaida. Ukiona anaanza kusumbua, huyu msumbufu, sio mgeni. Lakini mgeni labda yeye hamu yake ilikuwa soda, ukamletea maji, hawezi kusema sitaki maji, lete soda. Wewe mbona unakuwa hivi? Yeye atakunywa maji. Lakini pia katika matatizo ya kuwauliza wageni, kuna wageni hawana staha, aweze akakutajia dude hilo alafu uliwezi.
Sasa wewe mkirimu kadri ya uwezo wako. Ndio maana pia kuto kumuuliza mgeni. Kaja mgeni kwako usiku, huna friji wewe maskini, huna chochote. Eh bana, utakunywa nini? Fanta baridi. Waitwa wapi Fanta baridi usiku? Lakini kama una mtungi ukamchotea maji, eh bana, karibu, anajua huyu uwezo wake ni nini? Ni maji. Sasa atakunywa hewallah, hatakunywa hewallah, lakini wewe umeshamfanyia ikramu. Utauliza kitu, uagizwe vitu, ustazi ujute kuuliza. Maki ushauliza nini soda baridi, huna soda, wasemaje kwa mfano? Hapa soda hamna. Wewe ngeleta kile ambacho unacho. Faragha ila ahli fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun. Hajaambia jamani haya kuleni. Ala taakulun, vipi jamani hapaliwi? Wale wakamwambia hapana, sisi malaika, sisi na mambo ya vyakula hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna adab nyingi ambazo tunajifunza katika kumkirimu mgeni kwenye kisa hiki cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Turudi katika haya maneno ya Mtume, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Na kama tulivyoeleza, ikramu ya mgeni ni kwa kadiri ya uwezo wako, usiikalifishe nafsi yako, muandalie kizuri ulichonacho kadiri ya uwezo wako, usiingie madeni kwa sababu ya mgeni ambayo huna kawaida kuingia madeni hayo. Kama maisha yako wewe ni kukopa, utakopa. Lakini kama nyumbani ipo sembe yako, kuna bamia kidogo, kaja mgeni, na ndio mwisho wa uwezo wako. Yani wewe sikukuu yako wala ugali bamia, kaja mgeni mtwange ugali bamia barabara. Kama una uwezo kakubadilisha, labda kikuku kinacheza cheza pale, kitie kisu, mgeni apate supu. Lakini ashahid ni kwamba yeye ni mgeni, isiwe matanga kwako, kiasi ya kwamba ukiambiwa baba twaja, waweza na wewe ukasafiri, kama wanavyofanya watu wa Dar es Salaam. Watatuia radhi, lakini watu wa Dar es Salaam wanasemeka vibaya huku mikoani. Watu wa Dar es Salaam Mpaka kuna lugha zinatumika Tanzania kwamba mtu akikupotea mazingira ya kutatanisha, hususan wakati wa kula, unasema kaniacha Dar es Salaam. Maana Dar es Salaam waweza kumpigia mtu simu waenda, ushafika. Sasa hivi ni Luisi pale Mbezi au bado Ubungo? Ndio kilomita 10 bana, nimekaribia Ubungo, akwambia nimepata safari, nimetoka niko njiani. La wewe si upo siku tatu hivi, nitafute mimi sina muda nitarudi. Basi utakaa wewe mwezi, huyu bwana harudi hiyo safari yake, kenda Mtwara. Ile siku watoka yani bana, ndio hivyo bana, ratiba zangu ishamalizika, mimi niko kwenye basi saizi kocha Linzi huko natoka toka, na mimi ndo niko njiani narudi. Hapo ujue ushaumizwa. Na ndivyo wanavyotufanya. Sijui wanakwama wapi, Allahu aalam. Ndivyo wanavyosema watu wa Dar es Salaam. Jamani, watu wa Dar es Salaam, ujumbe ukiwafikia mtatuia radhi, lakini mwasemwa vibaya. Sio wote, baadhi yao. Inawezekana sababu ikawa ni ile mtu kuogopa mgeni, nitamfanyaje, nitampelekaje. Maisha yako ulionayo ndio hayo hayo. Mkirimu kadri ya vile ambavyo Allah Azza wa Jalla amekujalia. Kwa hiyo ikramu ni kwa mujibu wa hali ya mtu, sawa sawa na uwezo wa mtu. Wala mgeni hakuwekewa ikramu ili iwe ni mzigo kwa wale ambao wanimpokea mgeni huyo. Adhiyafa thalathatu ayyam, ugeni siku tatu. Jamani, haya ni ya kweli. Ugeni ni siku tatu. Wama zada fahuwa sadaqa wa kullu ma'rufin sadaqa. Adhiyafa thalathatu ayyam wama zada fahuwa sadaqa wa kullu ma'rufin sadaqa. Ugeni ule wa lazima ni siku tatu, kinachozidi ni sadaqa na kila chema ni sadaqa. Kwa maana amekuja mtu hapa hana ndugu hana nani, tunatakiwa tumkirimu hizi siku tatu, sawa sawa, ni wajibu. Kwa maana kama itakuwa hajaondoka akibaki tena baada ya hapo, basi hii ni sadaqa. Haina maana kwamba tumtimue, haina maana kwamba tumtimue, hapana. Twende. Ikiwa wewe ni mgeni, imetokea tu umeenda sehemu ukakirimiwa, basi usijimwage mwage ukaona ndo umefika. Fanya mpango uondoke barabara. Yani umepita tu hivi Arusha kidogo safari, Ikalegalega. Basi Waislamu wakajipanga, jamani tumtafutie kihoteli, wakakutia hoteli, ukavutiwa na mazingira ya hoteli. Baada ya kukaa siku moja wapiga wiki, hapana, utatukera. Labda uwe ni mgeni ambaye tayari tuna mkataba naye, bana karibu, tuna shughuli 1 2 3 4 5, lakini tumekukirimu tu, jiongeze. Ukikaa sana iwe siku tatu, kama utaendelea iwe ni dharura. Waswahili kuna maneno yao wanasemaje? Siku ya kwanza mpe nini, siku ya pili mpe nini, siku tatu siku mpe jembe ya kalime. Maneno mfano hayo.
Mfano hayo. Lakini hii ni kuonyesha kwamba tunapopata mtu ambaye ni mgeni wetu tuna wajibu wa kumkirimu.
Lakini hii ni kuonyesha kwamba
Sawa sawa, tuna wajibu wa kumkirimu, na huu wajibu uko ndani ya siku tatu. Baada ya hapo ni tatawwu, ni khairi hii unaifanya, ni sadaqa unajitolea, lakini wajibu uko ndani ya siku tatu. Masahaba walikuwa ni wakarimu. Allah amewaelezea ndani ya Qur'an, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna vitu ilikuwa ni mali yao hasa, lakini kwa kuwapenda wageni wanatanazal, wanawaachia wageni. Mfano mzuri kilichotokea baina almuhajirina wal ansar. Almuhajiruna hapa walikuwa wanasimama nafasi kama vile ya wageni, al ansar ndio wapokeaji wa hao wageni. Muhajirun walifanyiwa ikram ya ajabu sana kuanzia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tumalizie na kisa kimoja ambacho ni kisa mashuhur. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipotembelewa na mgeni, akaulizia kwenye nyumba zake zote hamna chakuliwa, usiku umeingia. Bwana Mtume akamtangaza mgeni, man yastadhifu dhaifi lailata walahu aljanna, ni nani ambaye atampokea mgeni wangu leo atapata pepo. Na mgeni na hali za masahaba inaonekana zilikuwa bado taabani, kwa sababu masahaba jumhuri yao wameanza kuneemeka baada ya futuhat, labda kuanzia mwaka wa 7 kwenda mbele ndio mali kidogo zimeanza kukithiri. Kwa hiyo Bwana Mtume kapitia kwenye nyumba zake, hamna chakuliwa cha maana. Kila anapoulizia hapa tuna maji tu, hapa sijui tuna nini tu, na alikuwa anataka mkirimu mgeni. Kwa hiyo akawauliza masahaba, nani ambaye atampokea mgeni wangu atalipwa pepo? Sahaba mmoja katika Mansar akajitolea muhanga, ana ya Rasulullah, nipe huyo mgeni, wala hajui na yeye nyumbani kuna nini. Akarudi nyumbani kwake na mgeni, taa ndo hivyo, kandili hizi vibatali, sijui mishumaa. Akamwambia mkewe, akrimi dhaifa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tuna mgeni hapa kutoka kwa Mtume, tunatakiwa tumkirimu, kuna chochote? Mke akasema hapa hamna kitu, kuna chakula kidogo, alafu cha watoto, watoto hawajala. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Baba mwenye nyumba akasema, alilihim hatta yanamu, wabembeleze bembeleze mpaka walale hao watoto. Watoto wasile chakula hicho. Wakilala lete hicho chakula. Mimi niko ukumbini hapa napiga story na mgeni, wewe bembeleza watoto kule. Angalia tu namna wabembeleze mpaka walale. Basi watoto wabembelezwa wakalala na njaa zao. Chakula kikaletwa kikawekwa mbele ya mgeni. Mgeni akakaa na mwenyeji wake, sababu katika ikramu pia ni mwenyeji kula na mgeni. Wewe ukamletea chakula mgeni alafu akawa anakula mwenyewe, wewe una shughuli zako bado hujamkirimu. Labda iwe katika mazingira ambayo hakuna namna. Hasa ukamilifu wa ikramu ni kula na mgeni wako. Kwa hiyo huyu sahaba akakaa na mgeni wake, chakula kimewekwa, akamwambia mkewe, tukianza tu kumegamega, puliza taa izimike hii, halafu jitie heka heka, watafuta kibiriti nini, usikione mpaka tumalize kula. Halafu mimi nitakachofanya, kwa sababu kuna kimwanga mwanga kwa mbali, nitakuwa napeleka mkono pale kwenye sinia, lakini naotoa mtupu, najifanya kama vile nala, kwa sababu chakula hiki wanaume wawili hawashibi katika hali ya kawaida. Tunataka mgeni wetu ale aridhike. Kweli bana, kaekwa chakula, mwana mama akaipuliza taa kwa mbali, ile ikazimika. Yule bwana akamwambia, wewe tule tu, anatafuta kibiriti, tuendelee tuendelee. Kwa mgeni huko anapiga tonge anapiga tonge mpaka alhamdulillah ameshiba, sahani ikaondolewa, taa inakuja kuwashwa baadaye. Na yule bwana inawezekana alishika tu tonge moja, anaonekana naye kala, watu wakanawa wakaenda kulala. Asubuhi anamrudisha mgeni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamuona Bwana Mtume anatabassam.
Anamwambia laqad dhahika rabbuna min sani'ikum albariha, Mola wenu amecheka, amefurahishwa kwa kile ambacho mmekifanya jana usiku. Mmefanya kitu kizuri sana, mmemkirimu mgeni. Angalia, hii ni ikramu ya hali gani? Ni ikramu ya juu katika maisha ya leo. Kuwapata watu wa sampuli hii, ajinyime yeye ili akupe wewe mgeni, ni wachache sana. Bali inawezekana kinyume, mtu ana chakula anaona kidogo, alafu umeingia sasa sehemu akiweke huko, mtatia story, wewe bana, nataka kwenda kulala, sio mimi leo nipo. Ataangalia kila namna akutimue ili apate muda mzuri wa kupiga vitu vyake. Sasa Allah sijalie nyumba ile inapaka mdokozi. Inawezekana mmekaa mnapiga miayo, paka akakatiza pale na kipande cha mguu wa kuku, basi inakuwa movie imeshaharibika. Kwa hiyo shahid, tunajifunza kutoka kwa masahaba kwamba tuwe na ikram kama walivyokuwa hawa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si vibaya kumalizia na maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, chakula cha wawili, chakula cha mmoja kinatosha wawili, cha wawili kinatosha wanne, cha wanne kinatosha nane. Hii ni hadithi sahihi. Maana ya hii hadithi, watu wanahimizwa kuwa pamoja, na hata unapokuwa na mgeni wako ule naye pamoja, na chakula ambacho watu wanakula pamoja ni chakula chenye kheri, ni chakula chenye baraka. Si vibaya watu kula tofauti tofauti, lakini wanapokula pamoja inapendeza zaidi. Ndiyo maana ya haya maneno. Lakini pia haya maneno yanatutoa wasiwasi ule wa uchoyo, kwamba unapokuwa na chako wewe peke yako ukila na mwenzako, Allah anajalia kheri, Allah anajalia baraka. Kwa hiyo pia katika kumkirimu mgeni, kula naye pamoja, wala usichelee kwamba hiki kidogo kitatosha ama hakitotosha. Huu ni ukamilifu wa tabia njema na maadili mema. Haya ndiyo mambo matatu ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatufunza katika hadithi hii. Tuyarudie kwa kuhitimisha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote ambaye atakuwa anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyakul khairan au liyasmut, aseme yenye khairi, aseme mazuri, au kama hanayo anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim jara, basi amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi amkirimu mgeni wake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Leo hapa tuwe tumefikia tamati katika hadithi hii ya 15. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya 16. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.